Mheshimiwa Neema Kichiki Lugangira atafuatiwa na Mheshimiwa Priscus Jacob Tarimo. Mheshimiwa Dennis Lazaro Londo ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa fursa ya kuchangia katika miswada hii inayohusu masuala ya uchaguzi na siasa. Mheshimiwa Spika, ningependa kwa kuanza kwa kumtambua Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kama mwanademokrasia wa kwanza nchini hapa Tanzania. Na nasema hivyo kwa sababu hichi kinachofanyika leo hapa bungeni kujadili miswada ya sheria zinazohusu uchaguzi na siasa ni kuishi falsafa za 4R za Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Spika, tuko sasa hivi kwenye ile R ya tatu ambayo inahusu mabadiliko. Na hichi tunachokifanya hapa bungeni ni mabadiliko ya sheria. Jambo hili Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliahidi mbele ya dunia katika mkutano wa Umoja wa Mataifa mwezi wa 9 mwaka 2021 kwamba serikali yake inakwenda kufanya michakato ya kuboresha na kuimarisha sheria ambazo zitapelekea kuimarisha usawa wa kijinsia katika nyanja mbalimbali ikiwemo na siasa. Mheshimiwa Spika, hali kadhalika Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni mtetezi wa haki za binadamu namba moja hapa nchini Tanzania. Nasema hivi kwa sababu mwaka 2095 Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa miongoni mwa Watanzania wachache waliokwenda kushiriki mkutano wa Beijing ambao uliweka msingi na mwongozo kwamba katika jambo lolote linalohusu maamuzi lazima maamuzi yale yafanyike kwa kuzingatia jinsia. Mheshimiwa Spika, na hapa tutambue ya kwamba haki za wanawake ni haki za binadamu. Kwa huwezi kutenganisha swala la haki za binadamu na haki za wanawake. Mheshimiwa Spika, ni vyema tutambue hatuwezi kuimarisha demokrasia. Hatuwezi kuimarisha demokrasia iwapo hatutahakikisha tunakuwa tuna ushirikishwaji imara wa wananchi. Na ushirikishwaji imara huu wa wananchi lazima uzingatie ushirikishwaji imara wa wanachama katika vyama vya siasa. Nasema hivi Mheshimiwa Spika kwa sababu vyombo vya siasa ndio uwanja wa siasa. Na vyombo vya siasa kwa maana ya vyama vya siasa vinaweza vikapelekea aidha kuimarisha demokrasia au kuififisha demokrasia. Mheshimiwa Spika, sasa najielekeza katika mswada wa sheria ya vyama vya siasa. Katika mswada huu wa sheria, kwanza naipongeza serikali kwa kutambua umuhimu wa kuzingatia masuala ya jinsia na ujumuishaji wa makundi maalum. Katika ibara ya 13 inayoongoza kifungu 10C kifungu kidogo cha B, sheria hii imewekwa takwa la kisheria kwamba kila chama cha siasa kiwe kina sera ya jinsia na ujumuishaji wa makundi maalum. Lakini Mheshimiwa Spika, wote tunafahamu vyama vya siasa vinafanya kazi kwa kuzingatia kilichomo kwenye katiba. Kwa hiyo kwa kuacha hivi sera hiyo inaweza ikawa inaelea. Ni muhimu kifungu hichi kikaboreshwa ili kuhakikisha ya kwamba katiba za vyama vya siasa na zenyewe zifanyiwe marekebisho ili ziongezewe vifungu vinavyohusu masuala ya jinsia na ujumuishaji wa makundi maalum. Mheshimiwa Spika, hali kadhalika katika ibara hiyo hiyo ya 13 kifungu 10C namba 1 kifungu cha F kinaelezea kwamba vyama vya siasa vinatakiwa viwe vina vigezo na mwongozo wa namna ambavyo vitateua wagombea wa chaguzi ya ndani za chama za siasa kwa maana ya intra-party. Lakini Mheshimiwa Spika, tunapoongelea uchaguzi, tuna chaguzi za aina mbili. Tuna uchaguzi ndani ya vyama vya siasa na tuna uchaguzi baina ya vyama vya siasa kwa maana uchaguzi wa kutafuta dola. Na hii ni inter-party. Sheria hii katika kifungu hicho kimeongelea tu kuzingatia vigezo vya kutafuta wagombea katika chaguzi ya ndani ya chama cha siasa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, lazima tuongeze katika kifungu hichi takwa ambalo litavitaka pia vyama vya siasa viweke sheria hizi na mwongozo na kanuni zake katika chaguzi baina ya vyama vya siasa. Na hapa pia lazima vyama vya siasa viwe vimejiwekea mwongozo na utaratibu vitafanya vipi teuzi zake kwa kuzingatia jinsia ili tuweze kufikia 50 kwa 50, jambo ambalo Mheshimiwa Spika naomba uniruhusu ninukuu katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Katika ilani ya Chama cha Mapinduzi kifungu cha 231J kinasema kwamba Chama cha Mapinduzi kitabuni na kutekeleza Mikakati inayoongoza ushiriki wa wanawake katika maamuzi ya uongozi kwenye nyanja za siasa na kiuchumi hadi kufikia 50 kwa 50. Mheshimiwa Spika, kwa msingi huu wa ahadi iliyopo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi na kwa rejea mbalimbali ambazo amezifanya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika eneo hili, ni dhahiri kabisa endapo tutaacha kifungu hichi namna kilivyo, ina maana hatutimizi dhamira ya dhati ya kuimarisha demokrasia, kwa sababu hatutakuwa na miongozo ya kufikia 50 kwa 50. Mheshimiwa Spika, niendelee. Naipongeza sana serikali kwa kutambua umahususi wa makosa ya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia katika vyama vya siasa hadi kupelekea kuanzishwa kwa dawati la vyama vya siasa, dawati la jinsia katika vyama vya siasa. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa jinsi ilivyowekwa na ikiachwa hivyo, ina maana madawati haya yatakuwa yameachiwa vyama vya siasa yenyewe yafanye kazi kwa hiari. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi napendekeza madawati haya ya jinsia katika vyama vya siasa lazima yaunganishwe na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ili yaweze kuripoti katika baraza la vyama vya siasa, kwa sababu baraza la vyama vya siasa lina jukumu la kuangalia mienendo inayofanyika katika vyama vya siasa. Kwa kufanya hivyo itaimarisha madawati haya ya kijinsia. Kwa kufanya hivyo itawezesha baraza la vyama vya siasa kupokea taarifa kutoka kwenye vyama vya siasa na kufuatilia utekelezaji wa malalamiko yanayowasilishwa katika madawati ya jinsia kuhusiana na udhalilishaji na ukatili wa kijinsia. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa serikali imetambua umahususi wa kosa la ukatili wa kijinsia katika siasa hadi kupelekea kuanzishwa kwa dawati la jinsia katika vyama vya siasa, Mheshimiwa Spika, inashangaza na kusikitisha kwamba nimepitia sheria nzima hii, mswada wa sheria wa uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, hakuna mahala popote ambapo mswada huu umezingatia vitendo vya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia kama kosa la uchaguzi, ili hali serikali hii hii imetambua kosa hili hadi ikapelekea kuanzisha dawati la jinsia katika mswada wa sheria ya vyama vya siasa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nachotaka kusisitiza, kwanza nakubaliana kabisa na kamati ya Bunge ya Utawala na Katiba na Sheria, na nampongeza sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati Mheshimiwa Dr. Joseph Mhagama kwa kuhakikisha kwamba katika mapendekezo yao ya marekebisho wametambua kwamba hii kuacha eneo hili ni kutoitendea haki demokrasia na 4R ambazo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anazipigania. Mheshimiwa Spika, nitarejea hivi karibuni Mheshimiwa Mwenyekiti wa UWT Taifa Mama Mary Chatanda pamoja na Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Mama Zainab Shomari wamefanya ziara katika mikoa 17, wilaya 85, kata 845. Kila mahala wanapokwenda wanahamasisha wanawake wajitokeze kugombea katika uchaguzi wa serikali za mitaa na katika uchaguzi mkuu. Mheshimiwa Spika, zaidi ya 90% ya wanawake wanawaambia viongozi wetu wa UWT, sisi tuko tayari kugombea, lakini nani atatulinda dhidi ya vitendo hivi vya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia? Wanahoji viongozi wetu wa UWT, nani atatuhakikishia tutapata haki? Nani atatuhakikishia fedhea, matusi na kuvuliwa nguo hakutatokea? Mheshimiwa Spika, jawabu pekee ni kuhakikisha katika sheria hii ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, vitendo vya ukatili wa kijinsia wakati wa uchaguzi vinatambulika kama kosa la uchaguzi. Mheshimiwa Spika, ni muhimu sana kutambua hili kama kosa la uchaguzi, kwa sababu pale ambapo awe ni mwanamume au mwanamke katendewa vitendo hivi, ikiwa ni kipindi cha uchaguzi, hawezi kupata haki yake. Na pale unapomchelewesha mtu kupata haki yake ni kwamba umemkosesha haki ya msingi ambayo ipo kwenye katiba yetu, ni haki ya kuchaguliwa na haki ya kuchagua. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi nasisitiza ni lazima kama wabunge tuhakikishe tunazipigania 4R za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ikiwemo kuimarisha mazingira ya demokrasia. Na kama hatutatambua kosa la unyanyasaji na ukatili wa kijinsia katika chaguzi kama kosa la uchaguzi, tutakuwa hatujatenda haki. Mheshimiwa Spika, naomba nielekee kwenye eneo la tume ya uchaguzi NEC, lakini katika sheria hii ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Mheshimiwa Spika, mwezi wa 11 mwaka jana, Jumuiya ya Tume za Uchaguzi Afrika, ambapo tume yetu ya uchaguzi ya Tanzania ni mjumbe, wamepitisha mwongozo wa matumizi ya mitandao ya kijamii katika uchaguzi.
Nakala ninayo hii hapa, kwa sababu kwa namna ambavyo Mheshimiwa Spika unatuimarisha, nilipata mwaliko nikashiriki jinsi walivyokuwa wanaandaa mwongozo huu. Mwongozo huu umepitishwa Novemba 2023. Moja ya maeneo ambayo mwongozo huu umeelezea ni kwamba mwongozo utakapopitishwa, na umepitishwa Novemba 2023 na jumuiya hii, lazima NEC kwa maana ya tume zote za uchaguzi Afrika zihuishe masuala ya matumizi ya mitandao kwenye sheria zao za uchaguzi. Mheshimiwa Spika, sisi ndio tuko katika fursa hii, tunarekebisha sheria yetu. Tukiendelea kutogusia eneo hili yatatokea madhara makubwa. Kwa haraka haraka natoa mifano miwili. Mwezi wa 10 mwaka jana ilizunguka clip ikimuonesha rais wa Zambia akitangaza kwamba hatagombea tena uchaguzi 2026. Baada ya siku chache Ikulu ya Zambia ikatoa tamko kwamba video ile ni fake, imetengenezwa kwa akili mnemba, yani artificial intelligence. Mwaka huu mwezi wa kwanza, sasa hivi kule New Hampshire kulikuwa kuna uchaguzi. Imezunguka sauti ya Rais Biden, rais wa Marekani, kwamba akiwaambia wanachama wa chama chake cha Democrat wasiende kupiga kura sasa hivi, wasubiri kupiga kura Novemba, jambo ambalo limetumika kwa kutumia artificial intelligence. Sasa Mheshimiwa Spika, ni lazima katika sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani tutambue pia na tuongeze ibara ambayo itakayotambua vitendo vya kutumia teknolojia dijitali na mitandao ya kijamii ikiwemo akili mnemba, artificial intelligence, kwa lengo la kupotosha, kuchafua, kufedhehesha na kuharibu michakato ya uchaguzi kama kosa la uchaguzi. Mheshimiwa Spika, tusipofanya hivyo tutakuja kupata madhara makubwa sana. Na isitoshe, hili tayari ni jambo ambalo Jumuiya ya Tume za Uchaguzi Afrika limeshapitisha na mwongozo wako ulipita mwaka jana mwezi wa 11 2023. Mheshimiwa Spika, naomba nihitimishe kwa kushukuru wewe mwenyewe kama spika wetu na kama mlezi wetu kwa namna ambavyo umeendelea kutuongoza na kutuimarisha na namna ambavyo umeendelea kuunga mkono jitihada zetu mbalimbali. Jitihada za kuchambua hii miswada tulianza toka Aprili 2022 na mkutano wetu wa kwanza wa bunge wanawake kujadili masuala ya wanawake katika siasa, wewe mwenyewe ndio ulikuwa mgeni rasmi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa namna ambavyo unaendelea kutuimarisha na kutupa ujasiri wa kuendelea kupambania hoja za msingi ambazo zitapelekea kufikia 50 kwa 50 ambayo hata Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akirejea mara nyingi. Mheshimiwa Spika, naomba kuhitimisha kwa kumnukuu mwenyekiti wetu wa UWT Taifa, Mama Mary Pius Chatanda. Amesema kwamba katika moja ya mikutano, wakati wa Mungu kwa wanawake ni sasa. Wakati wa Mungu kwa wanawake ni sasa, kwa sababu tunaye Mheshimiwa Rais mwanamke, tunaye spika mwanamke, tunaye katibu wa bunge mwanamke, tunaye waziri anayesimamia dhamana ya miswada hii mwanamke, tunaye waziri wa katiba na sheria mwanamke. Mheshimiwa Spika, sisi tunawaahidi hatutawaangusha. Tupo tayari kuendelea kupambania ajenda hii. Na niwashukuru sana wabunge wote wanaume wanaendelea kutuunga mkono, kwa sababu ajenda ya mwanamke haiwezi kufanikiwa bila kuungwa mkono na wanaume, kwa maana ya he for she. Mheshimiwa Spika, naendelea kusisitiza, tunaiomba sana serikali ichukue maoni yetu.
Taarifa mwenyekiti. Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Neema Lugangira, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka.
Mheshimiwa Spika, nimesimama kumpa taarifa mbunge makini Mheshimiwa Neema kwamba vitendo hivi vya udhalilishaji wa kijinsia havibagui. Miaka ya 2000 Spika wa bunge hili, aliyekuwa spika wa bunge hili Mheshimiwa Anna Semamba Makinda alikuwa anagombea kutetea kiti chake cha ubunge katika jimbo lake. Mmoja wa wagombea wa vyama vya upinzani alichukua picha moja ya Mama Anna Makinda aliyekuwa amepiga wakicheza mziki na waziri wa rika lake, na miziki ile wakati ule ni ya blues, mtu anashika mwenzako mabega, lakini akaichukua ile na kuitafsiri kwa namna hasi. Kwa bahati nzuri wabena wale hawakusikia vitimbi hivyo, wakamchagua Mheshimiwa Anna Semamba Makinda kuwa mbunge wao mpaka alipoamua kustaafu mwenyewe. Kwa hiyo vitendo hivi havina ubaguzi wa kuiangalia nafasi yako. Ni vizuri bunge hili liungane na waliopendekeza ili sheria iingizwe vifungu ambavyo vitawabana watu ambao wanadhalilisha wengine. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Neema Lugangira, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, naipokea taarifa hii kwa mikono miwili na unyenyekevu mkubwa. Naomba nihitimishe kwa kusema kwamba tuendelee kuhakikisha tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais katika 4R. Na 4R ni pamoja na kuhakikisha tunaimarisha demokrasia na kuweka mazingira ambayo yatawezesha jinsia zote mbili, kwa maana ya mwanamume na mwanamke, kushiriki katika chaguzi kwa njia mbili, kuchaguliwa au kuchagua. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo nashukuru sana, naunga mkono hoja sana.
Asante sana.